Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anakutana kwa zote mtandao ya kijamii. Tupo hapa na Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote. Diamond bana ameweza kuposti video kwenye page yake ya Instagram Insta story, lakini pia kuna video ambayo imeweza kupostiwa kwenye page za udaku zikimuonyesha Diamond ameletewa vitu vyake vya thamani, mambo ya cheni, mapete, manini kutoka USA, United States of America, na amekuja ana kipimo chake ambacho huwa anataka kutuonyesha kwamba hivi vitu ambavyo mimi huwaga nanunua huwa ni OG kabisa. Na kile kipimo ambacho nakigusisha alafu kinakuwa kinasoma kwamba hiki ni OG na hiki ni fake. Sasa ameweza kupost hiyo video akiwaambia kwamba jamani, wale wote ambao mnakuwaga mnavaa majitu macheni manini maeleni, basi kama unajiamini ije kifaa utuonyeshe kama kweli kile kitu ambacho umekivaa ni OG au ni fake. Akampima MBOSSO, lakini MBOSSO akasema kwamba hereni zangu mimi ambazo nimevaa sio OG, sio OG, ni fake. Na of course Diamond akajaribu kuonyeshea na hajaonyesha dalili yoyote kwamba kile kidude hakija sense, maana yake inaonyesha ni fekelo, ni vitu ambavyo sio OG kama ambavyo mwenyewe Diamond ameweza kusema kwamba heleni ni fake. Lakini vitu vingine vyote akawa anavipima vikawa vinaonyesha kwamba ni vitu ambavyo ni OG. Mama Dangote pia alikuwepo na watu wengine kadha wa kadha walikuwepo. Mama Dangote akauliza mimi nichukue ipi kwa mfano. Hebu tuangalie kwanza video afu tuone pia watu wasema nini kwenye comments baada ya video kuwa imepostiwa.
Sifundishe kwenye lini zako MBOSSO tukazalilika.
Ah, Eleni hapana. Kwenye pekee utasikia leo.
Asante chochote. Nimegoma ipambe mshahara.
Sema mzee Eleni pekee mbona unapenda kunitia aibu?
Nichukue hivi.
Mama, chukua hizi zote hizi mama.
Ma, hizi hapa ma. Ma hizi hapa.
Za kwako ushanunuliwa mama. Chukua mwana kote.
Ma hizo, ma hiyo. Mashallah.
Eh bana we.
Mashallah.
Wewe boss.
Mashallah. Wewe MBOSSO.
Haujui.
Eh bana we.
Na makingi na makingi. Kani.
Sio kang'oa shingo songea. Nisikia mtu anakatisha show.
But even explain it, this is beautiful, man. You got the white diamonds, you got yellow diamonds, and you got the black diamonds, everything. But that's
Kamera nyingi guys. Kamera onyesha makamera, onyesha kamera pia nyingi sana. Kamera ni nyingi yani.
Basi natosha.
Ah basi tu
Basi
Kama kuangalia au akasema kwamba Diamond akipima vitu vyake vya thamani alivyovinunua kutoka Marekani, yeye pamoja na MBOSSO vimemfikia leo hii nyumbani kwake. Wanasema kwamba da asijua hicho kimashine kiukweli, hizo rangi zote zinatakiwa kuwa chini, kisha unapogusisha katika lili Diamond ndio zinapopanda mpaka juu, lakini hapo naona haijagusishwa tayari rangi zipo juu. Cha chengine hizi hiki Red Diamond text ni cha bei che, lakini OG kabisa haipo hivyo. Aisee, amini Google au ingia YouTube, usidanganywe sana na maisha ya mtandaoni. Diamond pia amevaa vitu ambavyo ni fake. Huyu hapa yeye anakuja anaonekana hiki kidude anakijua vizuri sana. Sio kwamba hicho kidude kimashine kiukweli, hizo rangi zote zinatakiwa kuwa chini. Unapogusisha katika real diamond ndio zinapopanda mpaka juu, lakini hapo cha Diamond kinaonekana kama vile kimepanda mpaka juu. Maana yake inaonekana ni fake, hizo diamond ambazo anazitumia. Huyu akaja kumwambia kwamba acha ujuaji wewe mshamba, hao ni Ice Jewelry wametokea Marekani ndio wameleta mzigo hapo kwa Diamond, na hicho kimtambo ni cha hao hao Ice Jewelries. Kama hujui kitu kaa kimya au fuatilia kwanza. Wakasema kwa wewe unajua kuliko wale wa Marekani. Cheni anatengenezewa mpaka Rashford na mastaa kibao, alafu unatotea utopolo wako. Kasema kabisa mishale haipandi kwenye heleni za MBOSSO. Wasa kwamba ingia YouTube wewe mjifunze, acheni kubisha. Wewe ingia Google shenzi, acha kupelekwa kiboya. Wasemeti Ice Jewelries. Sasa fungua hii page then utajua hujui. Icebox, hapo ndio wasanii wote wenye hela ndio wananunuaga Diamond. Sasa wewe boya, hiyo Diamond mpaka hiyo account imemposti, unadhani ni midosho hiyo kenge? Wewe ingia Google uweze wakufundishe nini maana ya fake na real diamond. Acha kutuletea ujinga wako.
Wasema upo na mamako alafu uko kifua wazi teja bana. Wasema kwamba alafu utakuta ndo upo na skela ghetto umenunulia heleni za 3500 cheni 6000, alafu unaona hiyo video lazima akuone bumunda tu. Haters, comment zenu sijaziona au mmelala? Mbona kama muda wote ipo imejaa? Sio Marekani, hii ni London. Jamani, watu wanaishi bwana jamani. Sema hakuna msanii anayependeza sana, anayependeza na cheni kama Simba, haswa akiwa kifua wazi na ile cheni yake kubwa. Yani hata uje umevaaje, yeye akiwa kifua wazi na ile cheni yake, wote mtatubu. Mwamba anajua kupendeza kwelikweli. Sisi hatuvai mabati tuelewane, ila Simba Rama Simba Dangote anadharau kwelikweli na kuletea mwenyewe kidude hicho. Wasikwamba ila Simba Rama Simba Dangote ni shabiki niliyebahatika kukutana na Diamond mara moja tu. Hivi yote ya nini jamani, yanamsaidia nini? Kwa mfano hizo ni asset jamani, baadaye anaweza kapiga dola akaenda kuuza. Hizo ni mali kabisa ananunua kwa ajili ya siku moja, hata ikitokea la kutokea anaweza kwenda kuuza madini yake hayo. Hizo ni madini jamani. Simba Rama Simba Dangote, ulimbukeni na umaskini ni mbaya kweli kweli. Yani jamaa anajionaga yeye kaweza kila kitu, na kati ni kitu cha kawaida sana. Yani ni ushamba tu, wala hana lolote la kututisha. Nasemaje, huu ni mshamba, aendelee kupambana tu na maisha yake, lakini sio kujikuta ana hela wakati vitu vyenyewe vya kawaida kweli kweli. Diamond, hongera sana kiukweli, hongera sana. Wewe mimi nakupenda tu hivyo hivyo. Nakupenda sana kwa sababu ulikuwa kwenye maisha magumu sana. Asi umejitafuta, umejipata. Mungu amekutafuta, Mungu amekupambania na hatimaye umepata pesa zako. Kwa hiyo lazima uishi maisha ambayo unataka mwenyewe kuwa, wala usipangiwe na mtu yeyote. Ishi kwa maisha yako, ishi kivyako vyako vyenye unataka kuwa. Kwa Diamond anataka kutuambia kwamba wengine wote wasanii wanavaga vitu fake. Basi na sisi tunasemaje? Hongera kwako Diamond kwa kuonyesha utofauti na wasanii wengine wa Tanzania. Wewe ndio unayepambana kushindana na wasanii wengine. Wengine wote wameshachunda, hawana mbinu zozote, ila wewe na kukubali kweli kweli, mzee baba mwamba, fundi la mafundi Dangote. Hapo tu ndo unanipaga kiburi cha kujivunia kukushabikia wewe, msanii wangu pendo wa muda wote. Msanii wake pendo wa muda wote, anamkubali kweli kweli. Wanasema kwamba na bado tu, na bado watatubu huu mwaka, lazima watajua kutofautisha kati ya mma na maji. Wewe ndo tajiri pekee East Africa nzima, watabaki kukuongea tu, lakini hawataweza hata siku moja. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Au comment yako kwa chini hapo, kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel Pendo 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi ni Kelly, mtu pekee ambaye anahakikisha kila siku na kusogezea taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo direct. Tuone baadaye inapojaa akibless kwa taarifa nyingi nyingi zaidi. Ciao.